Chege Chigunda, ulikuwa kama kaa ulikuwa unamsupport bondia gani leo kwenye knockout ya mama Mafia Boxing Promotion?
Mimi na support mabondia wote ambao wanatoka Tanzania. Natamani washinde, wapate matokeo mazuri ya.
Mpaka sasa kipi ambacho kimekuvutia kwa mabondia wa Kitanzania ambao wamepata nafasi kupanda kwenye ring?
Ni pambano linaloendelea sasa hivi. Kwa mtazamo ukiangalia unaona kama mpinzani kutoka nje anashinda, lakini ni tofauti na ambacho tunakiona. Anaonekana muda wote anakalishwa.
Mapambano matatu ya mwanzo, Yusuf Changalawe pamoja na Kijana Idi ambao wameingia kutoka Tanzania walishinda. Yapi maoni yako kwa jinsi ambavyo wamepambana na maendeleo ya masumbwi kupitia Mafia Boxing Promotion nchini Tanzania?
Mimi nawapongeza na masumbwi yanaonekana kabisa, yani hatua ni kubwa ambayo familia za masumbwi zinapiga. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema ni support kwa support, support iendelee. Serikali iendelee kusupport boxing, wawekezaji waweke kwa wingi, watu waendelee kuonyesha vipaji.
Kipi ambacho kimekusurprise siku hii ya leo, crowd na vitu vingine mfano hivyo, tofauti na mapambano kadhaa ambayo uliwahi kuhudhuria?
Nafikiri crowd ya leo imekuwa noma sana kwa sababu mapema tumekuta parking zimejaa huko nje. Kwa hiyo ni kitu kizuri, inaonekana mwamko unakuwa mkubwa wa boxing.
Kwa miaka kadhaa sasa masumbwi yamekuwa yakipiga hatua. Kwa experience yako ambayo uko nayo miaka kadhaa iliyopita mpaka sasa, unaona masumbwi yakipiga hatua kiasi gani, lakini mitazamo ya watu pia imebadilika kwa kiasi gani?
Watu wamekuwa waelewa, unajua utandawazi unavyozidi kukua, watu wanazidi kuyajua mambo na kujua mchezo kiundani zaidi. Kwa hiyo nilichogundua mimi ni kwamba ufahamu wa watu kuhusiana na boxing umezidi. Kwa hiyo uelewa unavyokuwa unazidi, watu wanazidi kuonyesha vipaji vyao, wanazidi kuonekana, wanatoka nje, wanafanya vitu vizuri. Ndio maana narudi pale pale, yani support iendelee.
Shukran sana.
Yeah.